Bwana, leo kitaa niko na mdau wetu wa soka, jina lake anaitwa Amos. Sasa leo nimuulize maswali machache kuhusu game zetu za Simba na Yanga ambao kesho anaweza kutuwakilisha ikiwa Yanga yuko kwenye Champions League pamoja na Simba ambayo ipo kwenye kombe la shirikisho. Bwana Amos, uko poa?
Niko poa kabisa.
Au si? Mzuko uko sawa?
Fresh kabisa.
Ah, hebu niambie tu tuanze na timu ya Simba. Simba kesho yuko ugenini dhidi ya Bravos kule Angola. Hebu tuambie hii game unaionaje?
Hii game itakuwa nzuri sana maana ukiangalia Simba atakuwa ugenini. Hata ule mchezo wa nyuma alishinda akiwa ugenini. Leo mchezo naweza nikampa Simba kushinda wa sare.
Simba ashinde au asare?
Shinda Simba. Shinda Simba shinda wa sare.
Lakini kwenye mikeka ya betting pale pia naona kama Muhindi amempa gharama kubwa sana kwamba Simba ashinde, sababu amempa odi 2, alafu Bravos kampa odi 3.2, alafu Bravos yuko nyumbani. Hivi wanamwaminije Simba kwamba anaenda kushinda?
Kwa sababu Bravos yeye mwenyewe alitoka kupoteza,
Alitoka kupoteza 4.
Wanampa Simba kushinda maana anatakiwa mchezo wa kesho ashinde. Asipoweza kushinda maana Constantine yeye akishinda atakuwa na pointi 12, maana sasa hivi sana pointi 9. Akishinda itakuwa fresh na penyewe. Lakini asiposhinda akaruhusu Bravo akashinda, na maana pale watakuwa wamejiwekea mazingira magumu.
Sawa, basi tuhamie kwenye mchezo mwingine ambao ni Yanga dhidi ya Al Hilal. Hii game unaizungumziaje na yenyewe?
Hiyo game ya Yanga anatakiwa kabisa Yanga ashinde kabisa, ndio apate nani sasa ya kupata njia ili ya kufuzu kwenda robo finali. Na maana asiposhinda kesho atakuwa amejiwekea mazingira magumu. Kwa hiyo na maana wazee wa kubeti pale wampe Yanga kushinda au sare na mwenyewe.
Pia Yanga kushinda au sare.
Sare. Yes.
Unawaambiaje mashabiki wote wanaofuatilia hii channel ya Kelvin Eto'o?
Mimi nawaambia mashabiki wetu waendelee kutusapoti, waendelee kuangalia vipindi vyetu bora sana, maana wakiwa na wanatufuatilia na sisi tutazidi kuwapa vipindi vyetu bora sana.